Rais John Magufuli amefanya uteuzi wa makatibu tawala wawili wa mikoa ya Mwanza na Katavi ili kujaza nafasi za makatibu tawala wa mikoa hiyo. Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Ombeni Sefue amesema Rais Magufuli amemteua Kamishna wa Polisi Cledwin Mtweve kuwa katibu tawala wa mkoa wa Mwanza ambako anakwenda kujaza nafasi iliyoachwa wazi na Faisal Issa ambaye uteuzi wake ulitenguliwa. Balozi Sefue amesema Rais Magufuli pia amemteua Kamishna wa Polisi Paul Chagonja kuwa katibu tawala wa mkoa wa Katavi ambaye anakwenda kujaza nafasi iliyoachwa wazi na Madeni Kipande ambaye uteuzi wake ulitenguliwa.
Mheshimiwa Rais ni kuingiza aina fulani ya nidhamu kama vile ambayo inapatikana kwenye majeshi katika utendaji wa utumishi wa umma. Na katika kuendeleza nia yake hiyo, ameamua kuteua makamanda wawili wa polisi kwenda kuimarisha tawala za mikoa kwenye mikoa miwili. Mmoja anakuwa katibu tawala wa mkoa wa Mwanza na mmoja anakuwa katibu tawala wa mkoa wa Katavi, ambayo mikoa hiyo iko wazi, nafasi hizo ziko wazi na ziko wazi kwa namna ambayo walioondoka pale kulikuwa na matatizo kidogo. Kwa hiyo ameamua kumteua Kamanda Mtweve ambaye ni kamishna wa polisi anayehusika na fedha na utawala kwenda kuwa katibu tawala wa mkoa wa Mwanza, na amemteua Kamanda Paul Chagonja ambaye ni kamishna wa mafunzo na operation kwenda kuwa katibu tawala wa mkoa wa Katavi. Na kama nilivyosema, lengo la rais ni hilo kwamba kuna maeneo fulani ambayo anahitaji kwa kweli kuweka watu ambao wana record inayojulikana ya utendaji na nidhamu, ambao wanaweza kwenda kuongoza maeneo ambayo yanahitaji kuimarishwa. Na maeneo ambayo wazi ameyaona ni Mwanza na Katavi. Ndio maana amewateua hawa. Na huko walikotoka polisi hizo nafasi zitajazwa baadaye. Na hawa atawaapisha kesho asubuhi saa 4. Wataapishwa sambamba na Balozi Mahadhi Maalim ambaye ameteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Kuwait.
Kabla ya uteuzi huo, Kamishna Mtweve alikuwa kamishna wa fedha na utawala wa Jeshi la Polisi Tanzania na Kamishna Chagonja alikuwa kamishna wa mafunzo na operation wa Jeshi la Polisi Tanzania. Makamishna Mtweve na Chagonja na Balozi Mahadhi Juma Maalim aliyeteuliwa kuwa balozi wa Tanzania huko Kuwait wataapishwa kesho Ikulu jijini Dar es Salaam.